Praise God wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Atukuziwe Mungu wa milele, mwenye neema, upendo na rehema. Basi tumeamka salama na tuko salama. Ni Ijumaa tano ya baraka, siku yetu ya tatu ya wiki. Mungu ametuamsha salama. Basi bila kukawia, tunaenda kumtukuza Mungu. Tunaamka na Bwana kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Yes, basi leo uombe tofauti na ulivyokuwa unaomba. Leo jitie mikononi mwa Mungu na Mungu ana mpango mzuri kwako. Bila kukawia, acha tusome kitabu cha Mathayo sura yake ya 8 mstari wa 23 kushuka. Akapanda chombo, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa mshtuko mkubwa baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamkemea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukakuwa shwari kuu. Wale watu wakaamaka wakasema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zinamtii? Haleluya. Nimehitaji tutafakari kidogo haya maandiko. Yesu alipanda kwenye chombo na wanafunzi wake wakamfuata. Alikuwa nao kwenye chombo, lakini pamoja na kwamba walikuwa na Yesu, msukosuko umekuja, uvumi wa upepo, zuruba zikakuja zikavuma, wakawa na oga kubwa, wakamkemea, wakamwamsha. Neno kukemea inamaanisha ni kuwa na neno la mamlaka juu ya mtu unayemzidi. Kwa hiyo kwa ajili ya woga walijikuta wamekosea la kufanya, wakamkemea Yesu wakati walitakiwa kukemea upepo. Wakalia wakati walitakiwa kujua tuna Bwana, tusimame, tusimamishe zuruba. Yesu alipoamka aliwashangaa, akawakemea, akawaambia, kwa nini mnaoga enyi wenye imani haba? Mwengine maneno, hizo shida, zuruba, vita vilivyokuja, Bwana Yesu aliona mitume wana uwezo juu ya hizo zuruba. Walitakiwa kusimama wakasema, kwa jina la Yesu zuruba kaa kimya, lakini wao wakapiga kelele wakalia. Mpendwa, siku nyingi tunamlilia Mungu wakati Mungu alitupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na uwezo wote wa adui. Kuna wakati tunalia wakati kuna mamlaka yanatembea na sisi. Kuna wakati tunachanganyikiwa wakati jibu liko kwenye mdomo wetu. Biblia inasema mnapoomba muamini mmepewa. Pili akasema ninawapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uwezo wote wa ibilisi. Kumbuka hawa watu mbele ya kupanda kwenye chombo kimoja na Yesu, waliona Yesu akitenda ishara na maajabu. Kumbuka Yesu aliwaambia, mkiwa na imani mnaweza mkaamuru huyu mlima ukahama ukaanguka baharini. Yesu kulala si kina kwamba alikuwa amewatenga. Moja, hawangeweza kufa Hao chombo kikabinuka, kikapinduka wakati walikuwa naye kwenye chombo. Walistaajabu wakasema, ni mtu gani ambayo bahari na upepo vinamtii? Sasa kama bahari na upepo vinamtii, kwa nini mnalia? Kwa nini mnavunjika moyo? Basi vikemee kwa jina lake, kwa kuwa vinamtii, vinatii jina lake, vinatii kile alicho, vinatii uungu, vinatakiwa kumtii kwa kuwa yeye ndiye muumbaji wavyo. Vinamjua, nature inamjua Yesu, inamjua ni nani. Bali shida ulionao, Yesu yuko ndani yako, lakini peke yako hujui yule aliye ndani yako. Yesu kwa damu yake alikufanya mfalme, bali hujui we ni nani. Umepiga kelele, umelia, umesumbuka, umekosa amani katika maisha yako, kisa unamlalamikia Mungu, unamuita Mungu, uko wapi? Mungu yuko na wewe, bali anahitaji kuona kwamba wewe unajua kwamba yuko pamoja na wewe. Pili, kwamba unajua amekufanya mfalme. Sasa akamwambia, enyi wenye imani haba. Imani haba ni ipi? Moja ni kwamba hawaamini kwamba upepo hauna uwezo kwa yeye waliyekuwa nao. Hawaamini kwamba dhuruba hazina uwezo juu ya yeye waliokuwa naye. Wangekuwa wamemwamini aliyekuwa pamoja na wao na wakajua kwamba upepo hauna mamlaka kuliko yeye, wangerelaksi, wakaambia upepo, tuko na Bwana hautatuweza, tuko na Bwana dhuruba hutatuweza. Watu wengi waliompokea Yesu na Yesu akiwa ndani yao hulia, husahau mamlaka na kile Yesu alicho. Yesu ni Mungu mkuu. Hayo yote unayoyaona ana mamlaka juu yao. Ana mamlaka juu ya wachawi wanaokupiga vita. Ana mamlaka juu ya ulimwengu wa giza unaokupiga vita. Ana mamlaka juu ya kukosa mafanikio kwenye biashara ulionayo. Ana mamlaka juu ya vita vilivyo kwenye familia yako. Ana mamlaka ya watu wanaokupiga vita kazini. Ana mamlaka ya kila pando la giza linalokusimamia. Basi usiwe mtu mwenye imani haba, bali simama kwa jina la Yesu aliye pamoja na wewe, kwa jina la Yesu anayetembea na wewe. Anza kukemea, kubomoa, kuharibu. Amuru ya upepo usimame, amuru ya dhuruba isimame kwa jina la Yesu. Tangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ngome ya kuzimu, mamlaka ya kuzimu ninaiachilia ndani moto, ninaingoa, ninaifungua, ninaiharibu katika jina la Yesu. Ninafungua kila ngome inayoinuka, ninasema kuanzia leo nimekufungulia mlango, ondoka ndani ya maisha yangu, nenda mbali na mimi kwa jina la Yesu. Ninafungua moto ukakuteketeza, ukakuharibu kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi juu ya maisha yangu, juu ya mpendwa anayenisikiliza, juu ya ndugu anayenisikiliza, katika jina la Yesu. Ninaamuru mpendwa, hiyo dhuruba iliyo juu ya maisha yako ikastopu, hiyo upepo ukastopu, hivyo vita vikastopu, moto wa Bwana ukapige, ukangoe, ukaharibu katika jina la Yesu. Upepo utii jina la Yesu, dhuruba zitii jina la Yesu, hiyo vita itii jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hutaki kuogopa mpendwa, Yesu yuko na wewe. Hutaki kulia mpendwa, Yesu yuko na wewe. Amini, simama kwa jina la Yesu, kemea, bomoa, haribu, teketeza. Yeah. Mungu amemwambia Yeremia, nimekupa uwezo wa kubomoa, kuangamiza, kuharibu. Oh my God, anza kubomoa, haribu, futa, ngoa kwa jina la Yesu. Siku ya leo iwe siku ya baraka kwako, ya mafanikio, ya kuinuliwa, ya ushindi. Milango ikafunguke na hakuna mlango utakaofungwa mbele ya macho yako katika jina la Yesu. Omba kwa moto katika jina la Yesu. Pray.